Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yona, nimekuwa nampenda Yesu.
Amina. Unasikia nini wewe? Sauti ya Mungu inasema ndani ya nini? Ya roho yako, na inasemaje sauti ya Roho Mtakatifu?
Mimi katika moyo wangu nilikuwa nasikia sauti ambayo inayosema
Eh.
inasema hivi
Eh.
kuwa Biblia usome
Eh.
au.
Haya. Basi kakae. Mwingine? Haya, kwa sauti njoo hapo uelezee sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa sauti kubwa hapo mbele, simama hapo mbele. Salimia alafu angalie huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Levi Justin Kalongo, nimeokoka na mpenda Yesu. Kuna siku nilikuwa nataka kutenda dhambi.
Mm.
Kuna kitu yaani kama sauti ikaja kuniambia acha.
Ah.
Sauti ikawa inaniambia acha.
Ah.
Kwa nilikuwa nasoma Biblia.
Mm.
Wasema ikaniambia kumbuka kuna amri zile 10 za Mungu.
Ongea kwa sauti, sauti ndogo huko hawasikii.
Ikaniambia kumbuka kuna zile amri 10 za Mungu.
Eh.
Usiibe.
Mm.
Tena ikaanza ikarudia ikaniambia acha.
Ah.
Mara ya kwanza.
Eh.
Acha.
Eh.
Ya tatu ikaja kwa sauti acha.
Ah. Amina. Pigieni makofi. Mwingine ambaye anasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema ndani yake kitu kama anataka kufanya maamuzi mabaya, unasikia sauti na kuzuia, au kama kuna kitu kibaya kinataka kule unakotaka kwenda, unasikia kwamba kuna kitu kibaya usiende huko. Haya, simama hapo uje uambie kwamba Roho Mtakatifu anasema na mimi kwa njia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nisikia sauti ya Bwana Mungu nilikuwa kule kwa bibi Mjini.
Eh, eh,
Sasa wenyewe walikuwa wakichinja mbuzi wanaweka dawa.
eh,
Sasa kuna siku wakawa wanakaanga zile damu hapo wanaanza kugawa mtu.
eh,
Mimi wakiniambia chukua, kuna sauti inasema usichukue.
eh.
Niambia mimi sichukui, mimi nimeokoka, silagi nyama za dawa.
Mm.
Anza kuniambia, yaani wewe unajifanya umeokoka sasa hivi.
Mm.
Uokovu gani? Walokole ni wachawi tu.
Ah.
Sawa.
Eh. Sante, mpigieni makofi, yeye hakula kabisa. Na nyinyi muwe hivyo hivyo. Sio naona kitu kabisa, wanachinja, wanaweka madawa, wanakaanga, wanaambiwa njoo ule. Wewe, unasogea unakula. Bwana Yesu asifiwe. Toka kati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine nani anasikia sauti ya Roho Mtakatifu anapoona kitu kibaya au anapotaka kufanya kitu kibaya anazuiliwa? Haya, simama. Roho Mtakatifu anazungumzaje rohoni mwako? Hamna. Wameisha. Huyu ananidanganya, kaa huko. Haya, sasa Biblia inatuambia hivi, tokeni kati yao, toka katikati ya miungu. Sawa? Hata kama umemwona Rusi alikuwa wanakaanga mbuzi, akaona anachinja mbuzi wanachanganya na dawa, lakini kwa sababu ameokoka, japokuwa alikuwa kule wale watu hawajaokoka, alikataa kula, akasema mimi nimeokoka. Nani ambaye anaweza kusimama hivi? Roho wa mbuzi amechinjwa hapo. Wengine kuna watu hapa wa roho, yaani wakiona nyama, akili na ufahamu wote unawaza nyama. Yaani nyama kila siku anazila, unaona mtu linapenga makamasi fia, hata linaweka humo linakaanga. Alafu nakwambia toa ule mlokole njoo. Uroho wa nyama anakaa. Kula bwana, hii ni nyama ya mababu na mabibi ili upate nguvu. Nani huyu? Anakula. Kuna watu jamani ni wa roho wa nyama. Hata mtu akiwa anakojolea humo anakula.
Yaani hata kinyaa hamna. Sasa siku moja nilishangaa mama mmoja alikuwa anapika. Vitoto vidogo vidogo hivi hawavivalisha hata suruali. Kikatoka huko alikuwa ameacha maharage wazi, kakojoa. Kakojoa. Kakamaliza kakamwacha mama mtu sasa, kwa sababu yale maharage yalikuwa ameshayaepua muda mrefu, yametengeneza ule utandu juu. Kwa hiyo kakakojoa ule mkojo ukaja juu. Sasa yeye alipotoka huko, kwa sababu akili ni chache, hata kuangalia mboga ikoje, kafungua kasema kweli maharage haya mazito. Kabandika kwenye jiko, kaanza kugeuza na mwiko. Kasonga na ugali. Wanamaliza kula, katoto kasema ya ya ya. Si nilikojolea. Sasa kutapika wakashindwa, kulia wakashindwa, kameshamaliza. Haya sasa. Kwa hiyo mlazima, ndio maana tunafundisha kwamba watu hawana vaa nini nguo. Sio namwacha tu mtu wazi tu anatembea yuko wazi, unaona kawaida. Ni dhambi. Tokeni kati. Somo linasema toka kati, usijitenge. Somo ndivyo linasema, ili nifanye kazi ya Mungu ninapaswa nitoke kati ya watu wabaya. Sawa? Hata ukisimamishwa hapo unasema kichwa cha somo kinasema toka kati yao. Kiko wapi? Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 10. Nasema toka kati yao. Ili nifanye kazi ya Mungu vizuri na niwe karibu na Mungu, napaswa nitoke kwenye makundi kundi, kwenye watu wanaotukana, si ndio hivyo? Yaani hata kama unamuona mama anafanya tabia ambayo unamuona mama kwa ujasiri, mimi nimeokoka mama, sijapenda kuja usiku hapa mama. Unasemaje? Sijapenda kuja usiku. Ulikuwa wapi? Bwana ongea kama nani? Nakuja fukuze. Ndio. Naingia ndani unafunga na mlango. Ukiona anaongea unaanza, Baba katika jina la Yesu, najua wewe ni Mungu, shusha moto. Wewe unaongea na wewe unyamaze huko. Baba katika jina la Yesu, mfalme wa amani, shuka, ninakuhitaji ndani ya familia yangu. Naona maasi yameingia. Wanasemaje? Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Baba shusha moto. Moto. Ukiona yeye kapaza sauti naona anza moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Ukianza kuomba naogopa. Kwa sababu anajua unawasha moto. Alafu umefunga mlango. Sio unafunga utakuja kupigwa mabanzi wewe. Kwa hiyo unafunga mlango, ukimaliza unalala, unazima taa yako unalala. Kwa hiyo Biblia inatuambia tutoke kati ya mizimu, tutoke kati ya wachawi,
Yaani hata leo ukaambiwa kwamba hela inaweza kutoka
tutoke kati ya waganga, tutoke kwenye kiburi, tutoke kwenye dharau, tufanye kazi ya Mungu tukashuhudie.
lakini Yesu anaweza. Amen. Yesu anaweza kukupigania katika hali yoyote ulionayo.
Tunashuhudia wapi? Wangapi Jumamosi tutakwenda kushuhudia?
Unajua maandiko yanasema kwamba sisi yani tumuombe Mungu tutakalo.
Na huko tutakwenda mnatembeaje? Sio mnatembea kama marevi.
Muombe Mungu chochote unachokitaka.
Tunatembea vizuri.
Saizi unataka nini?
Mnaenda kiustaarabu.
Hebu mgeukie mwenzio mwambie saizi unataka nini?
Yaani mnavaa vizuri, mwenye tai weka tai.
Anasemaje? Nataka nini?
Mwenye kiatu vaa kiatu.
Hela Mungu anazo.
Yaani hata wakikuona kweli mtumishi huyu.
Amen.
Mwenye koti weka koti.
Amen.
Sio Gideon uje umevaa koti kama la juu Ijumaa lile la mkesha, watatufukuza huko tunakoelekea.
Yaani Mungu amekuonyesha njia. Ukimwomba Mungu akuonyesha njia, unajua utakapo mwenyewe unatoa wapi. Yaani kuna njia fulani ambayo Mungu anaiona ukifanya tayari pesa unapata.
Atasema hivi hawa ni watu hawa. Hapo naingia hapo. Hodi, karibu.
Lakini kwa sababu imani inashuka, unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa na mfahamu mkubwa sana.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu.
Ndio maana walienda kufanya Mungu.
Nimeleta habari za Yesu.
Kila wakikaa na wakiongea, jamani, hii haiwezekani.
Bwana mimi nimeokoka. Sasa unakuwa shapu.
Hichi kama
Mimi hapa naitwa fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Nikaona kwamba leo Yesu ameniongoza kuja mahali hapa, kuja kuwashuhudia.
na sisi leo twende kwa Yesu. Ukiona unashindwa, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kila siku nashindwa.
Karibuni katika kanisa la Kanaani Bible iliyoko mahali.
Mbona nikitaka kufanya hivi naona jambo gumu, nikitaka kufanya hivi naona jambo haliwezekani.
Tunawapenda. Hata ukimaliza hivyo, yani Yesu anaweza, Yesu anaponya.
Mungu wewe unaona unaweza.
Sawa, sio naenda kushuhudia chale, unapenda kucheka cheka, mapepo yatakubutua wewe.
Amen. Petro alionja, alionja ile imani.
Sio naenda kumshuhudia mtu eti Bwana Yesu asifiwe.
Yaani sawa na mtu ambaye umemwomba Mungu amekufungulia mlango, unaanza kuna mambo fulani Mungu anayafanya, alafu baadaye imani inaisha.
Jamani, eti nimewaletea habari za Yesu.
Petro alianza kutembea kwenye maji,
Yesu anaweza jamani.
lakini imani ikafanya nini?
Unashangaa mapepo yanainuka hapo pa naanguka huko. Yesu anaponya. Yaani Yesu jana yuko katika kanisa. Naombeni na maji ya kunywa.
Maisha ya ushindi ni ushindi, ushindi, ushindi.
Utashangaa yanaleta yamekuja tena maji. Kwa sababu umeenda hujamshirikisha Roho
Mtakatifu.
Hakikisha uso kweli uonekane. Wewe unasema unataka kuwa mwanajeshi. Unaenda kweli kweli. Sio unaenda ni mtu lingine lina mapengo linakula linacheka ubwabwa unatoka mdomoni unaanza. Sasa nimewaletea habari za Yesu. Hapo naanza sogezeni na maji tunawe tule. Haya, umesahau na neno la Mungu. Kwa hiyo muwe makini sana kina Gideon. Kwenda kushuhudia na pasu simwangalie mtu usoni ili ufanye kazi ya Mungu. Tokeni kati yao mkajitenge waasi wote huko ili kufanya kazi ya Mungu.
Nao.
Wewe usiangalie unampokea nani. Kama ni mgeni amevaa kiatu hajavaa, wewe kamata leta kanisani, weka hapo. Fungua Biblia mpe neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenda na nyinyi wasichana msiende mnajichekeresha.
Amen.
Amna, kuna wengine hapo sijui vicheko vinatoka na wapi. Unashangaa tu. Yaani kitu kidogo mara kuna katoto huko kanakula sijui kanafanya nini. Kakakoa kakaachia bu. Kasahau hata kushuhudia neno la Mungu.
Kabla hujamjongea chochote anaanza hali ngumu, mara matatizo.
Daudi anataka kufa na kucheka huko. Maana shetani atatafuta watoto wenye mzaa mzaa, unaenda kushuhudia ndo nawakuta kule. Nakwambia utacheka mpaka utoke huko tumbo linauma. Mbavu zote zinauma.
Mungu atakufungulia mlango, utatoka hapo ulipo.
Watoto wengine hasara huko kwenye nyumba huko hawajaokoka, kwa hiyo yeye kuachilia ushuzi hapo anaona kawaida. Eti huyu mchungaji huyu eti ndo kaja kwetu. Unasikia anacheka kwa. Eti huyu ana mchungaji wa hivi tu, wa hivi. Kana cheka. Na wewe unaanza na Biblia lako.
Umekaa katika hali
Mnakuwa wote wajinga tu wale wale. Sasa unamaliza kujichekelesha unaondoka hata hujawachia neno. Eti naenda tutakutana kesho nitakuja tucheze.
Mungu akifurahi utajenga.
Hakikisha unaenda huko, sio unaenda na wewe unakuta huko visichana vienzio vinacheza hapo. Niwaletea habari za Yesu. Nimeokoka nampenda Yesu. Ndio tucheze rede, unajisahau unaacha Biblia. Rede. Mpaka jua linazama anakuja kachafuka na Biblia. Wapi? Nilienda kushuhudia nikakuta wanacheza rede na nikacheza. Kombolela, eti zunguka zunguka sijui. Unawakuta watoto hao wa kike wako wana michezo zao eti sijui nini. Yesu anakupiga mguu unauma. Kwa hiyo tokeni kati. Vikikushawishi njoo tucheze rede, waambie hakuna. Njooni kwanza tusikilize neno. Na wewe unakuwa na akili nyingi. Nisikilizeni kwanza mimi, halafu baadaye ndo tutacheza. Unajua Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, na watafutia na andiko.
Akaanza kumpigania.
So nasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, vinakuja vipepo vitoto vidogo vinakuuliza eti sasa imeandikwa wapi?
Maisha yako.
Naanza wewe subiri na wewe subiri.
Mambo Mungu anayafanya.
Subiri natafuta mstari.
Amen.
Hivi imeandikwa wapi? Ututafutie wewe, si ndio umetuletea hapa nani? Unaanza Biblia huwezi kufungua kama unahesabu eti
Amen. Kwa hiyo inatakiwa tujitoe.
Mungu atakupiga. Biblia haifunguliwi hivi. Watu watoto hata darasani wana tabia hiyo. Unakuta kwenye vitabu wana
Amen.
sasa unachafua Biblia mpaka uilambelambe nini sasa?
Yaani ukionja nguvu ya Mungu, ukionja uwezo wa Mungu
Kidole. Na mtu anahesabu mahela, muda mwingine kapewa hela. Hii hapo kanunue mboga, hii hapo mafuta. Sasa anafika kule njiani ushamba, mahela wengine wanayaficha huku. Ya wanaleta wanazunguka mahela na wewe uko busy.
Na kushika sheria zake Mungu yeye atatupigania.
Analamba mna mavi.
Amen. Leo mfanyakazi ambaye anakuwa
Kwa sababu mahela yanafichwa huko na wenzetu sehemu mbaya.
Mwingine mahela anayowekaga huku kwenye kwapa, jasho lote linaishia huku. Wewe bado ukahesabu tu taratibu hivi, usishike huko. Sasa ujara kikwapa cha mwenzi, au natoka hapo naanza kupiga chafya. Watu wengine wanaoweka hapa mahela wanakata kwenye mkanda huu, wanaficha huu, yanakaa hapa muda mrefu, majasho yote yanatijika. Wengine kwenye kiatu majasho, mahela yanazunguka muda mrefu. Kwa hiyo tumia maarifa katika wokovu. Mahela yanakaa humu kwenye kiatu humu kweli, kama mimi miguu yangu inatoaga harufu hivi, alafu niweke hela humu, alafu nimalize nikanunua mafuta na wewe sijui sinabadilika tu, hela inaenda ikakufikia wewe sasa ndio uko bize. Kweli hela hii ni mzuri. Baadaye anaanza kusikia mama, mbona kama nasikia mavi. Mavi wapo, wewe unaramba hela. Hela yani zinatuzunguka. Usihesabu hivyo, hata kama umeificha wapi. Hakikisha muda mwingine unatumia hata nguo kuihesabu. Kumbe ndo hivi. Lakini huko unaramba kweli. Kuna watu wanaramba. Mwingine unakuta akipewa kamia ka 50 anakaweka huku mdomoni. Utakuta utaramba na vitu ambavyo sivyo, shetani anaficha hela mbali. Mwisho ulimeze, na ukilimeza unaanza wanaenda kukupasua. Si ndio hivyo? Daudi usile hela. Na wao wako na hesabu hivi. Shauri lako. Kwa hiyo Mungu anatuambiaje? Tutoke kati yao, tukajitenge nao. Kwa hiyo ili tutoke kati yao hao watu, tukajitenge mbali nao. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu tunashuhudia huku tunatukana, au wazazi wetu mabibi zetu wanatupiga chare, wanakuchanja chanja, wanakuweka kwenye nyungu, alafu ukitoka huku kaja huku Dodoma kama chale hivi. Anakuja Dodoma kunisalimia ndo anajifanya kaokoka, akiwa kule anapika nyungu. Wapi na wapi? Hakuna. Hata kama wakisema wewe ndo mvulana hapa, weka moto mo tumchemshie nyungu, mwambie mimi kuni siendi kutafuta na sishiriki. Wewe uondoke hapa, sawa? Naondoka. Yaani umekataa, mimi nakwambia nitakutumia babu yako, mzimu wa babu yako. Mwambie tuma nilipige ngumi. Na nitalipiga ngumi kweli kweli. Lilete usiku uone nalipiga teke hilo. Yaani kuna mtoto wa dada yangu alikuwa na tabia moja. Anasema ninaumwa. Akienda chumbani ndugu yangu mgonjwa, yani anaweza kusema naumwa, naumwa, mama naumwa. Dada yangu sasa yule mkubwa anasema haya kalale. Anafunga na mlango, utasikia kule kitandani. Hu ha ti hey hey. Mgonjwa huyo yuko anapigana ngumi mwenyewe. Mgonjwa huyo ukiingia ukifungua tu mlango anajifanya tena koropa. Mimi siku moja nikasema nasikia kama mtu anazungumza huku. Nikaenda namchungulia kwenye dirisha huku, kavua na shati. Mgonjwa huyo mimi namchungulia kwenye kitundu yuko kaanguka eti anaruka sarakasi kitandani. Sasa nikafungua mlango taratibu, nilipofika tu nikauliza, Fadhili, Fadhili, unaumwa? Yaani nasikia yani kichwa naumia sana, yani nasikia ili sikio linavuta kama kuna usaha. Nikasema pole, nikafunga mlango. Hata sijafika mbali nikasikia nikasema toka huko kitandani, toka. Mimi mama sijui nini, kumbe ni uongo. Kuna watoto hawataki kazi. Tokeni kati yao, hawapendi kazi, wanapenda eti wakiingia kuumwa wanacheza pale kitandani. Unakuta anachora na daftari amejifunika shuka, eti huyu kaja kwa huyu, huyu akamchokoza, eti akampiga ngumi moja. Hivi kweli? Ndio hivyo wana tabia hao watoto wa kiume na wa kike hao. Eti anaumwa.
Naumwa, haya nenda kalale au kakae sebuleni. Yaani atakuta tu kaangalia TV. Katulia anacheka kabisa. Wamepigana. Haya kazi basi, mwambie aingie kule. Nenda basi kalale, mgonjwa huyo. Kachukua makorokoro hao kina dada wanachukua sijui nini vinjiti, kaweka kitandani, kashusha na neti, yuko ehe. Sasa huyu akaja kwa huyu. Alipokuja akamuuliza, sije hivi mmekwenda mkarudi. Eti mkaanza kugoma. Kweli? Tuache tabia za shetani. Nyinyi mmeshaokoka mnakuwa waongo. Johnson, acha uongo. Jana ulikuwa unatapika nini? Ulikula nini? Yaani kimelala kama kachumbari mle ndani kikute eti miguu.
Ila
Miguu mirefu. Alafu mkitoka kati yao mtakuwa watoto wazuri. Kama Biblia inatuambia mimi nyinyi kwangu nyinyi mtakuwa, mimi nitakuwa baba yenu. Na nyinyi kwangu mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Tutoke kabisa katikati ya watu wabaya. Tukajitenge nao kabisa. Hata akikushawishi bwana shika pipi, mwambie siri pipi. Kwani ni lazima? Njoo basi ule mandazi, mimi nimeiba hela, nimeiba nyumbani, hii hapa hela, twende tukale. Mwambie siri, kula mwenyewe. Wewe unajua utashinda siri. Mtu akikushawishi hata kama ni bibi, hata kama ni babu, kushirikiana na waganga wa kienyeji kutukana. Hata mchale hapo bibi yako akikushawishi tukane mama yako eti ana tabia mbaya, mwambie situkani. Wewe usiende kwa, mwambie sitaki, sitaki, sawa? Unasimama na wewe unakuwa ngangali. Hata kama akikufukuza mwambie sawa, maisha ni popote. Lakini hapo naambiwa tukana na wewe. Una akili. Sio unatukana nini? Unakuwa wa shetani. Unakuwa wa nani? Wa shetani. Hata kama shangazi wakiongea kiasi gani, wewe mdharau mama yako, huna akili. Wewe sema sitaki, mimi nimeshaokoka. Wewe unasema umeshaokoka, nitakuja nikupeleka kwa mti mkavu akupige chali. Hata kama usiku kama umelala, hasa nyinyi mnaolala fofofo nyinyi. Wenzenu mnakuwa wabishi usiku, mchana wanakuja na madawa yao. Wanakupa. Unaamka una machari. Hii nani kanipiga chali? Mnalala fofofo. Wewe ukiona nakupiga chale ndo anasogeza kawembe kapya. Najifanya kama unageuka unampa ndi. Moja tu. Akishika mkono huu, wewe unajifanya kama unageuza mbwa mdomoni. Lakini leo watu unalala huko. Erika. Ulimi huko nje kama wambuzi. Yaani huyu analalaga fofofo.